Kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura, nalo pia limezungumzwa, na nipende kuwafahamisha kuwa Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi inao utaratibu maalum kwa kuendeleza zoezi hilo kwa wakati, na wakati utakapofika tume itaanza kutoa kwanza matangazo ili taasisi zote mpaka za kidini zile ambazo zina sifa zinaweza kuomba na kupata kibali cha kuendesha zoezi hilo. Licha ya hayo, ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha waumini kwanza kuwa watulivu, lakini mbili, kujitokeza kwa wingi katika michakato yote inayoendelea ya uchaguzi ili kutenda haki, kutimiza haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi wako. Lakini pia tutakuwa na mazoezi ya awali ambayo tutaomba sana viongozi wa dini tuwahamasishe watu wetu. La kwanza, kabla uchaguzi hata ule ujao wa mwaka 2024 utakaochagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa pamoja na vitongoji, kutakuwa na zoezi la maboresho ya daftari la mpiga kura. Serikali inategemea sana viongozi wa dini kuhamasisha waumini wote kujitokeza kwenda kuhakiki uwepo wa jina lako kwenye daftari la mpiga kura. Lakini pia baadaye tutashiriki katika kutoa elimu kwa watu wetu waweze kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura ili kupata viongozi wa maeneo yenu. Kauli yenu ina nguvu sana. Kauli yenu inasikilizwa sana. Kauli yenu inajenga matumaini kwa walio wengi. Tunaendelea kuwashukuru na jumuiya yetu inaendelea kuwashukuru, na tuendelee kuwasihi sana waumini waendelee pia kusikiliza sauti ya dini. Wananchi waweze kushiriki katika hatua zote ambazo tumezieleza wa kabla ya uchaguzi ujao. Haya tukiyatimiza kwa pamoja, tutapata mafanikio kwenye nchi yetu, tutapata viongozi tunataka watuongoze katika taifa hili. Lakini pia limezungumzwa swala la rushwa na matumizi mabaya ya mamlaka ya yeyote aliyopata mamlaka. Nataka niwahakikishie viongozi wa dini, serikali yenu iko imara, serikali yenu iko makini, rais wetu yuko imara, rais wetu yuko makini. Ametoa maelekezo thabiti kwa wasaidizi wake, na tunataka niwaambie tunayotekeleza ni maelekezo ya kiongozi wetu. Tutaendelea kuchukua hatua kwa wala rushwa, tutaendelea kuchukua hatua kwa wanaofanya matumizi mabaya ya serikali, na hili ndio litakaloweza kuwafanya Watanzania muweze kushiriki kamilifu. Nirudie tena, endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuongoza taifa hili kwa weledi, uaminifu na uadilifu, na sisi wasaidizi tutasimamia miongozo yake. Ndugu Waislamu, ninapohitimisha kueleza haya ambayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu pamoja na viongozi wa dini waliopata nafasi ya kutoa salamu, sasa naelekea mwisho. Niwasihi sana tuyapokee na tuyatekeleze kwa vitendo mawaidha yote yaliyozungumzwa hapa na viongozi wa dini pamoja na mawaidha yote yanayotolewa kwenye nyumba zetu za ibada. Nataka niwaambie, tusipoyasikia haya kutoka kwa viongozi wetu wa dini, taifa hili litapotea. Narudia tena, tusipoyasikiliza haya na kuyaishi mawaidha yanayotolewa na viongozi wetu wa dini kupitia nyumba za ibada, taifa letu litaangamia. Ni matarajio yangu kwa waumini wote wa Tanzania wote, tutaendelea kushirikiana pamoja na viongozi wetu wa dini kusikiliza mawaidha yao na kuzingatia mawaidha yao. Nisisitize tu namna njema kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuyaishi mafundisho yote yanayotolewa na viongozi wa dini na kufanya mambo mema. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwatakie nyote heri na baraka ya siku hii muhimu ya Maulid, siku hii muhimu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kufanya hivyo, siku hii muhimu ambayo leo imetukutanisha hapa itakuwa na manufaa makubwa. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.